Yes. Huu ni mwaka mwingine, hii ni 2024. Mambo vipi? Hope uko poa. Hakikisha na subscribe hapa, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification nzuri na kali kama hizi hapa. Sasa leo nimekuletea listi za mastaa. Of course leo niko na wanadada mastaa wa kike ambao kimsingi wanafanana kinoma noma, na mwaka huu 2024 umekuwa moto kwa sababu wengi wamekuwa wakiwafananisha. Sasa tunaanza na Nandy pamoja na Jokate. Nandy na Jokate hawa wote ni mastaa kubwa sasa hivi. Jokate ni mheshimiwa, Nandy ni Billnass na vitu kama hivyo. Sasa wengi wamekuwa wakiwaangalia hawa watu na kusema inawezekana hawa watu ni ndugu kutokana na wao kuwa na vitu ambavyo vinafanana. Kwanza hawa watu wana sura ambazo zinaendana, yani sura zao zote kama za duara hivi, lakini cha zaidi kikubwa zaidi ambacho watu wengi kinawachanganya ni namna ambavyo wote wana vidoti usoni. Wamekuwa wakihisi kwamba hawa ni ndugu, lakini kwambia tu kwamba hawa tu wanafanana sura zao na namna tu ambavyo wanajiweka, wote wamekuwa marafiki na ni marafiki wa karibu sana, Jokate, Mheshimiwa Jokate pamoja na Nandy. Kwa hivyo vidoti sasa, mwingine kiko kulia, mwingine kipo kushoto, wengi wamekuwa wakihisi hawa watu ni mtu na mdogo wake. Lakini kuna wengine, kuna Z Cute pamoja na Amber Lulu, hawa ndo kabisa wanachanganya watu wengi sana. Z Cute na Amber Lulu kuanzia midomo wanafanana sana, lakini sura zao pia ni za miduara hivi, unaweza ukakuta ukachanganya kinoma, ukaingia Instagram, ukaingia page ya Z Cute, ukaingia Amber Lulu, ukasema hawa ni vipi inakuwa namna gani pale. Kwa hiyo watu wawili wamekuwa pia wakichanganywa sana, na by the way hawa watu kuna muda wakiwa karibu au wakiwa pamoja unaweza hata ukawachanganya kwa sababu wana mfanano, sura zao zimechangia sana, lakini maumbo wote na miili midogo midogo, sio mikubwa sana ile ya kutisha, ni ya kawaida, ipo hapa kati kati. Lakini zaidi ya yote yupo hapa Paula pamoja na Baby Mia. Oya, hii ni kombo nyingine ambayo pia wengi wanahisi hawa inawezekana ni ndugu. Kajala anatuficha vitu vingi sana na mishi kama hizo hapo, lakini Paula na Baby Mia wamekuwa wakifanana hasa kuanzia kwenye mapozi ya picha. Hawa watu wote nikwambie tu wanapenda sana kupiga picha, yani wanapenda sana. Paula kabla sasa hivi hajaseto na nini, ilikuwa kila wiki unakuja na update page yake na picha mpya, picha nzuri. Of course wote wanafuatilia sana kodi. Sasa kwenye kuwatofautisha unaanzia wapi? Kwa sababu Paula anapenda kuvaa, Baby Mia anapenda sana kuvaa, lakini sura zao wote wana vidomo fulani, vilipsi vidogodogo ambavyo vinaenda kuendana na size pia. So hawa pia wamekuwa wakiwachanganya mashabiki wengi. Kama wewe pia ulikuwa unachanganyikiwa, nikwambie tu uko sawa, kwa sababu ana tabia ya kufanana, lakini sio ndugu kabisa. Kubwa la maadui ni Shilole pamoja na Jike Shupa. Of course, Jike Shupa wengi wamemfahamu kutokana na ngoma ya Nuhu Mziwanda, Jike Shupa yenyewe. So wengi wakasema Nu amejua bwana, amemtafuta character au mhusika ambaye anafanana kabisa na Shilole, na hivi ndivyo ilivyokuwa. So far so good. Hawa watu wamekuwa wakifananishwa kwa ukubwa mzito sana, kwa sababu wengi wamekuwa wakiwachukulia hawa watu kama mapacha. Sasa ndio ukawa unaamini kweli duniani ni wawili wawili. Hawa wanafanana kuanzia miili yao, sura zao, yani miili inamaliza kila kitu na sura ndo kabisa, yani unaweka alama kwamba umekubali show, na hawa wamekuwa wakifananishwa muda mrefu. Huyo ni Jike Shupa, huku ni Shilole. Noma kabisa. So wengi walikuwa wanasema no, umetuletea mtu fulani ambaye sasa hivi tunaweza kusema onge Shilole amepata wa kufanana naye. Lakini pia kuna Gigy Money pamoja na Mfalme Zumaridi. Hii ni kombo ambayo wengi wamekuwa wakiifuatilia. Wengi wamekuwa wakihisi kwamba Mfalme Zumaridi atakuwa ndugu na Gigy Money na nini na nini. Lakini ukimwangalia pia mamake Gigy Money amefanana sana na Gigy mwenyewe. Sasa hapo wameenda mbali zaidi, watu wanaanza kumfananisha Gigy Money pamoja na Mfalme Zumaridi, wakidai kwamba hawa kuna mfanano upo kati yao, na hawa ni kuanzia sura zao. Kama unavyoona sura zao zina aina fulani ya mduara, lakini pia size za lips za Gigy Money, lakini pia na Mfalme Zumaridi wamekuwa wakifanana sana. Ukiangalia kwenye interview, ukiangalia kwenye picha, hivi vipi unaweza siku ukacheza prank ukasema Mfalme Zumaridi ni ndugu na Gigy, alafu utaona watu watakuja kureact, kila mtu pale anakuambia kweli, ila kweli noma na nusu. Lakini pia kuna Zuchu na Angela ambao hawa pia ni kombo moja kubwa zaidi, ambao hawa sasa haihitaji hesabu nyingi, hata mwenyewe ukiwa unaangalia unafahamu. So wengi wamekuwa wakisema hawa ni ndugu nini eh? Nikwambie tu sio ndugu, wanafanana tu, duniani wawili wawili ndio hii hapa. Ukimwangalia Zuchu namna anavyopenda kuvaa, nguo fupi akiwa anapiga picha. Zuchu pia ni mtu wa picha. Anjella the same situation. Anjella ni ana weusi fulani hivi natural. Sasa huo weusi huo huo upo kwa Zuchu, umeona? Sasa ukija kuangalia watu hawa wawili utafahamu kwamba Zuchu na Anjella wana mfanano mzuri sana. Kwanza sura zao zote ni za miduara, lakini kuna namna style zao za nywele wanapenda kuziweka sawa. Sijui inakuwa bahati mbaya au ni vipi, lakini utakuta Anjella ameziweka nywele zake tu zigzag huko na Anjella anaweka the same same situation. Sasa sijajua inakuwa vipi kati ya hawa watu wawili, lakini mambo huwa yanatokea. Lakini wengine wanaofuata hapa kuna Abby Chams, lakini na Malkia Karen. Wewe mwenyewe si umeona hapo namna wanavyoonekana. Abby Chams ni msanii, Malkia Karen ni msanii. Kuna muda anaweza akaenda Malkia Karen, watu wakasema Abby Chams leo amekuja na vitu kama hivyo. So imekuwa noma na nusu, kwa sababu hawa watu pia wana weusi mzuri sana na weusi umetulia na ni noma na nusu. Abigail Chams na Malkia Karen sura zao zinafanana sana, yani na weusi walionao unasadiki kila kitu ambacho kinaendelea kati yao. So unaweza ukaelewa namna ambavyo watu hawa wamekuwa wazuri na wa kuvutia zaidi. Wengi wamekuwa wakisema hawa inawezekana ni ndugu na nini na nini, but kila mtu anafahamu Abby Chams na wazazi wake tumekuwa tukiwaona, lakini pia baba marehemu captain wa Malkia Karen naye tulikuwa tukimuona. So tuanze tuna wengine ambao hapa tunakutana na wa mastaa wengine. Okay, so mastaa wengine ambao wanafanana kinoma noma pia na wanafananishwa kwa vitu vingi, yani wanaitwa kabisa mapacha. Basi hapa tutakutana na Fahyvanny pamoja na Official Lean. Hawa wamekuwa na mfanano wa kila kitu kuanzia miili yao, lakini namna ambavyo huwa wanatupilia code, lakini zaidi wanapenda sana picha. Hawa watu wote wawili ukiwaangalia page zao za Instagram zimekuwa zikiwaka sana. So Paula kipindi kile kabla hajawa mama na vitu kama hivyo alikuwa akipiga picha nyingi sana sana sana, na sasa hivi tunavyozungumza nikwambie tu kwamba wana connection nzuri sana. Official Lean wanafanana kuanzia sura, ukiwaangalia wanafanana kiasi cha kwamba unaweza ukawaita mapacha, lakini nikwambie tu kwamba hawa sio ndugu hata kidogo, umeona eh? Lakini ikiwa haitoshi, kuna Dayna Nyange, lakini pia kuna Cecy wa Lukamba. Cecy amekuwa tu famous kutokana na Lukamba, lakini mpaka sasa hivi hawako pamoja tena. Lakini Dayna Nyange ni mwanamuziki na wamekuwa wakifananishwa sana. Of course kuanzia wote ni wembamba, wana vishape fulani hivi, umeona eh? Lakini pia wamekuwa na mfanano wa sura zao. Sura zao ndo zinawa connect sana. Kila mtu akawa anasema labda ni mtu na mdogo wake, labda ni nini na nini, lakini hawa wote sio mtu na ndugu yake, lakini ni mapacha tu wanafanana. Na mwaka huu umekuwa moto sana, wanawafananisha kwamba Dayna Nyange na Cecy. Cecy wakati wanamkumbuka Dayna Nyange, watu walikuwa wanamuona Cecy wakawa wanasema oh, Dayna Nyange ameanza drama lini na vitu kama hivyo. Anyways, tumalizie list hii na Batuli na Sanch World ambao hawa ni watu maarufu sana. Batuli alikuwa mwigizaji, lakini Sanchi bwana, nikwambie stories zilikuwa nyingi sana kwa sababu aliingia Uislamu akawa kule akawa anaitwa Suleia, lakini sasa hivi utakuta huko Instagram wanavyojiposti ni ajabu kwa sababu Uislamu umemshinda bwana, ameacha kujistiri, amezirudia bikini, amezirudia zile suruali ambazo zinaonyesha kila kitu. But all in all, hawa watu wamekuwa na mfanano mkubwa sana. Wana size ya miili inayofanana, lakini sura zao unaweza kuwafananisha kinoma ukachanganyikiwa hata wewe mwenyewe ambaye umekuwa ukiwafuatilia. So far so good. Hiyo ndio listi kali ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Hope umeenjoy, lakini pia usisahau kusubscribe, kumshtua mshikaji wako na mshtue mshikaji wake aje hapa. Ukisubscribe mambo yanakuwa shedede shedede.